Yes, ndugu wadau, nipo Vikindu Vianzi Malela, nawaletea viwanja vinauzwa kwa bei ya shilingi 600,000 tu. Ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40. Huduma za kijamii zipo kama umeme, maji. Umeme kama nguzo tano kutoka barabara kubwa ya Malela mpaka hapa, maji yapo, gari mpaka site. Viwanja vyetu shilingi 600,000, ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40. Pia unaruhusiwa kulipia kwa awamu. Awamu ya kwanza isipungue shilingi 400,000. Awamu ya pili utamalizia shilingi 200,000. Tunakupa miezi 2 uwe ushamaliza deni. Viwanja vyetu vipo tambarare kama mnavyoona ndugu wadau, bei sawa na bure shilingi 600,000. Viwanja tulikata juzi tu hapo vimeisha. Hii site yetu mpya tumekata. Viwanja vinauzika kama mashati. Mtu akija hapa anachukua viwili na kuendelea. Pia ukihitaji kimoja, nguvu yako unapata. Ardhi yake ya mchanga ipo tambarare kama mnavyoona, majirani kama wote. Ndugu wadau, njooni mvuai viwanja, viwanja vinauzika kama mashati. Unaweza kusema nakuja kesho, mwenzio analipa leo. Njoo jamani, njooni, njooni, njooni mnunue viwanja. Viwanja sawa na bure 600,000 Tanzania tu. Yaani site yetu ni mpya jamani kabisa, viwanja vinakatwa leo kama unavyoona wapimaji hao wanapima viwanja. Site ni mpya kabisa. Zungumzia maji, maji yapo hayo, maji yapo, tenki la maji lipo. Maji yanamwagika kabisa kama mnavyoona ndugu wadau, viwanja vyetu vipya na wataalamu ndio wanapima hapo, majirani kama wote.
Ongea hivyo safi. Naambie kuna bodaboda hapo Juma yupo site.
Boda boda
Yeye akifika na kupeleka site, maisha yanaendelea. Unachukua kiwanja chako, hati yako safi, mambo yanaenda.
kama mnavyoona leo watu wanapima na kamba hizo, watu wanapima viwanja, wazee wa kazi ndio wao wanapima viwanja kama unavyoona, maeneo rafiki kabisa, eneo lipo tambarare, mazingira kama hayo.
Mwambie shule iko mbele pale.
Shule ya sekondari ipo karibu, shule ya msingi ipo karibu, usafiri upo kutoka hapo stendi mpaka kuja hapa kwenye viwanja, unatembea kwa mguu ni mwendo wa dakika 2 dakika 3 umefika.
Usafiri upo. Usafiri wa kufika huko upo.
Ukishuka kwenye bajaji mpaka hapa dakika 2 dakika 3 umefika. Site yetu ipo tambarare, mchanga wake mweupe kama unavyoona, wazee ndio wanapima hapo. Mazingira mazuri kabisa. Hao ndio bodaboda wetu kama unavyoona.
Panda viazi, uliza tu Juma, uliza Juma chap.
Anakuleta mazingira ndio haya hapa kama mnavyoona ndugu wadau. Dalali Mlanzi naongea hapa. Viwanja vyetu vipo tambarare kabisa. Ukinicheki YouTube, TikTok utanipata ukiandika jina Dalali Mlanzi, ndio bingwa wa viwanja vya bei rahisi. Ukitaka viwanja vya bei poa, ukiandika Dalali Mlanzi YouTube, TikTok, Facebook, ukiingia Instagram ukiandika jina Dalali Mlanzi utanipata. Eneo limezungukwa na nyumba kama zote kama mnavyoziona, nyumba za kutosha tu, nyumba zipo nyingi, eneo limezungukwa na nyumba na mazingira ndio hayo, watu wanakata viwanja. Ndugu wadau, njoo jipatie viwanja kwa bei rahisi kwa shilingi 600,000, ukubwa wa kiwanja futi 50 kwa 40. Wahi mapema, mjanja kuwahi. Viwanja vinauzika kama mashati. Ukisema utakuja kesho utakuta vimeisha. Jitahidi unavyosikia viwanja vinauzwa faster, nitafute uje kunicheki viwanja.